Viongozi wa dini ya Kiislamu na viongozi wenzangu wa madhehebu ya dini ya Kikristo chini ya mwenyekiti wa dini mbalimbali, kupitia hali ya anga hii iliyochafuka na tulioichafua ni sisi, turudini kwa Mungu haraka na tufanye utaratibu wa kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, lakini kwa rehema zake atuteremshie mvua. Mvua hii ambayo itakaowafaa wanyama waliokuwa hawana makosa, makosa yetu sisi wanadamu, lakini kuna watoto wadogo ambao hawana makosa. Mwenyezi Mungu alete rehema zake mvua kupitia hawa watoto wadogo ambao sisi tunasababisha kupitia makosa yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia hadhara hii ya wanawake niwapongeze, lakini pia niwaombe wanawake muheshimu waume zenu, muwatii waume zenu, muzingatie desturi na mila zetu za Kitanzania, lakini muheshimu mila na desturi ya imani ya dini zenu. Mama ndiyo msingi wa mafanikio ya familia yoyote ile. Mama akisimama imara, familia hiyo iko imara. Mama akilega, basi bila shaka familia hiyo italegalega. Kwa hiyo kina mama, msimame katika nafasi zenu, mfike pahala mjitambue nyinyi ni wakina nani, na nyinyi ni dira, sio tu kwa Singida, kwa dunia. Nyie ndio kila kitu. Hamwamini? Rejeeni pale Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Adam baba yetu, alimuweka kwenye pepo akamjalia kila kitu, lakini aliona bado hajamtendea haki baba yetu Adam, ila isipokuwa aliona ili aweze kukamilika Nabii Ibrahim alimpa mwanamke ambaye ni mama yetu, Mama Hawa. Hapo dunia ndipo ilipokamilika. Na mtu awe kadri atakavyokuwa, awe shekhe na ushehe wake, awe walii na uwalii wake, pasina kuwa na mama, pasina kuwa na mwanamke, bado utulivu haujatulia, bado ibada zake hazijakamilika mpaka patikane mwanamke. Na mwanamke gani? Mwanamke aliye mwema. Naye Mtume akisema kutuambia sisi wanamume na wanadamu wote, adunia matau, hii dunia mnayoiona yote ni starehe, wa khairi mataa, lakini bora ya starehe ni kuwa na mwanamke mwema, mwanamke mwadilifu, mwanamke mtiifu, mwanamke mnyenyekevu, mwanamke msikivu, mwanamke anayejistiri, mwanamke asiyejiachia achia ovyo mbele za watu.
Naam.
Hasa na nyinyi mlioko katika idara mbalimbali za serikali, embu fateni kigezo cha tabia, mavazi ya stara kupitia jemedari wa nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Masha Allah. Safi.
Katika vitu vinavyotakiwa vya kuigwa, hebu igeni yale mavazi yake ile. Kuna msemo unaitwa suti ya Mama Samia hii, vazi lenye stara, vazi lenye heshima, vazi lenye mvuto. Mabinti mkiwa maofisini upigeni mashungi, shungi liende sambamba na vazi la mwili. Ehe, maana kuna wengine siku hizi hupiga shungi vizuri, lakini ukija huku kwenye vazi huku unakutana na utata mtupu.
Sasa na huu utata huu ndio umesababisha mvua isinyeshe, na watu wengine kama mimi wagonjwa. Kuna wagonjwa wenzi wangu hapa huwa wakitazama mara moja lazima arejee mara pili. Hii shida. Kwa hiyo kina mama, mnaye fursa, mnao fursa ya kubadilisha hali kuanzia mavazi, kauli na tabia. Katika vipato ambazo Mwenyezi Mungu anayekuruzukuni, fuateni tabia ya Mama Khadija, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu ya mali alizonazo, lakini akapata mume asiyo na chochote, pamoja na utume wake. Mtume alikuwa mwaminifu, Nabii Khadija aliisabilia mali yake ile kwa mumewe. Sasa na nyinyi kwa vyeo vyenu hivyo, kwa waume zenu, kuweni watiifu, kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Lakini pia tunakwenda kwenye uchaguzi, mwaka wa uchaguzi huu, tumieni hiyo fursa, basi gombeeni nafasi na Mungu awapeni wepesi muweze kuchaguliwa, lakini muepuke na zile rushwa zembe. Kuna rushwa zembe za ili upate nafasi kwa namna moja au nyingine, basi tuepukane na hizo rushwa zembe, na taraji mtakuwa mmenielewa ni rushwa za aina gani. Baada ya kusema haya, nikupongeze sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kazi kubwa ambayo unayoifanya. Namwomba Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi, akusimamie wewe pamoja na viongozi wako waandamizi wa serikali hii ya mkoa. Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi na shari tunazozijua na tusizozijua, na hasa zile zengwe zengwe za kuchomekeana chomekeana huko kwenye maofisi. Mwenyezi Mungu awahifadhini nazo sana. Mwenyezi Mungu akubali funga zetu na sadaka yenu hii mlioifanya. Mwenyezi Mungu awabariki na aikubali. Wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.